Shalom, shalom. Ni maombi yangu kuwa amani ya Kristo ipitayo akili zote na ufahamu wote ihifadhi nia yako na moyo wako katika Kristo Yesu. Leo tutazungumza juu ya amani. Amani, amani ya Kristo. Basi tumshukuru Mungu. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru sana kwa ajili ya wakati huu mzuri. Asante Roho Mtakatifu kwa maongozo. Asante Roho Mtakatifu kwa maarifa. Asante Roho Mtakatifu kwa nafasi hii ya kujifunza na kusikia neno la Mungu. Tuko tayari, tufundishe, tuelekeze, fungua macho yetu tupate kuelewa na maandiko, akili zetu na fahamu zetu tuelewe maandiko. Kwa utukufu wa jina lako Bwana tunaomba, amen. All right, all right. It's always good to be learning of God, from the Word of God, to speak about Him, to talk about Him. Neno moja nimelitaka kutoka kwa Bwana, nalo ndilo nitakalolitafuta, ya kwamba nikae nyumbani mwake siku zote za maisha yangu, ni utafakari uzuri wake hekaluni mwake, mradi atanisitiri na mabaya yote. Huyu alikuwa ni Daudi, and na sisi ni neno la kwetu, tunalikiri na tunaliishi. It's just beautiful to be in the presence of God. Na ndio maana Daudi akasema ni bora ya kuwa mlinzi kwenye malango ya Bwana. Yaani ni bora mtu ukabaki kuwa mlinzi malangoni mwa Bwana kuliko kuwa kwingine kokote kule, kuliko kuwa kwingine kokote kule. Yeah. So leo tutazungumza juu ya amani na tunaishi katika nyakati na mazingira ambayo hayatabiriki. Nyakati na mazingira ambayo like you don't know what's gonna happen. Yani how you, it's like they are so volatile. Yani ni kwamba kama ni kitu kiko tayari kulipuka wakati wowote, yani tu haujui kitalipuka wakati gani. Mambo mengi yanaendelea katika familia, ngazi ya familia, ngazi ya koo, wilaya, mikoa, ngazi za kitaifa, ngazi za kikanda, mabara. A lot is going on. Mambo mengi yanaendelea ambayo kiukweli yako nje na uwezo wa mwanadamu, yako nje hata akili na fahamu zetu, we just hatuwezi kutafakari, yani akili zetu haziwezi kubeba, haziwezi kudigest, haziwezi kuelewa. Yani kwa hiyo tuko kwenye hayo mazingira yanateleza, yani you cannot get a hold kusema kwamba utakuwa na control.
Mazingira challenging, ni nyakati za majaribu, ni nyakati za for me ni nyakati za kuwa tayari kwa ajili ya bwana harusi. Aidha ni wewe mwenyewe mmoja binafsi, mwanafamilia, au rapture ya jumla, lakini ni nyakati za kuwa tayari, yaani ni nyakati za kujiangalia sana namna tunavyoenenda. Ni nyakati za kumrudia Kristo, za kumrudia Mungu ambaye ni muumbaji wa majira na nyakati, anayejua ni kitu gani kinaendelea majira haya, anayejua hatua zako, hatua za familia yako, hatua za nchi yako. Ni nyakati za kumkimbilia Bwana. Hizi ndo zile nyakati maandiko yanasema aliyeko kilimani asishuke, kwenda kuanza kutafuta sijui nguo iko wapi, sijui hiki kiko wapi hiki. Stay there, stay there huko kilimani huko, usishuke. Unaweza ukashuka unapishana na gari ya mshahara. Na kwamba mwenye haki azidi kuwa na haki, mtakatifu azidi kuwa mtakatifu, azidi kujitakasa, maana Bwana yuko karibu. Sasa amani kwa kiasi kikubwa inakuja, mtu utakuwa na amani ikiwa una uhakika, ikiwa una uhakika kwamba kesho itakuwa vipi. Ukiwa na uhakika kwamba nina chakula, kwamba watoto wangu wanakwenda shule, ya kwamba nina nyumba mahali pa kukaa, ya kwamba ndoa yangu iko katika terms nzuri, ya kwamba afya yangu iko in good terms, afya yangu iko vizuri, yaani kibinadamu, hayo ndo mazingira yatamfanya mtu awe na amani, kwamba kila kitu is in place, kila kitu kiko kwenye balance, kiko kwenye mizani. Sasa hii ni amani ya dunia. Hii ni amani ya dunia ambayo inaletwa na materials. It's not a bad thing. It's a system. Ni ufahamu na ni miundombinu ambayo Mungu ameiweka ili sisi tuweze kuishi katika amani, katika kufanikiwa, lakini na katika kuweza kumtafuta yeye. Ni amani ambayo inakuja na materials. Na hii ndo hiyo amani ambayo kibinadamu inakupa uhakika wa matokeo ya kwamba this is how things gonna turn out tomorrow. This is how things gonna turn out baada ya Kustaafu. Baada ya kustaafu na pensheni, bado nitaweza kula, nitaendesha gari, nitakuwa na usafiri na nyumba. Hiyo ni amani ya dunia, inakuja na materials na ni provision ambayo Mungu anatupa, yeah. Na sasa unaweza kuona kwamba mazingira ya sasa hivi yanatishia sana huu uhakika, yanatishia sana uhakika kwamba haujui kesho itakuwaje. Yeah. Mwingine kazini, you are not sure kwamba kesho itakuwa vipi. Uvumbuzi wa teknolojia, hivyo vyote vyote ni threat kwamba you can be replaced, unaweza ukawa replaced wakati wowote. Kwa hiyo it's a hustle, yani it's a hustle. Kila mtu ana strive, anasumbuka ili aweze kushikilia kile alichonacho, ama ili aweze kupata kile ambacho hana, aweze kuwa na hiyo amani. Lakini leo nataka nikutambulishe kwa amani ya Kristo. Hii ni amani ambayo itatusaidia kuweza kuishi, si tu kuishi, lakini na kufanikiwa sana hata katika nyakati za changamoto, hata katika nyakati ambazo hazitabiriki kwamba kesho itakuwaje, what's gonna happen, what is of me, what is of my children, my parents, what is of my country, what is of my people. Hii ni amani ambayo itatuvusha, itatutunza na kutuhifadhi. Wacha tuangalie maandiko. Kwanza ningependa tuangalie kutoka Yohana 14:27. Neno la Mungu linasema hivi: amani na waachieni. Yohana 14:27. Huyu ni Yesu Kristo mwenyewe anasema, na anawaambia wanafunzi wake, na ni wakati ambao alikuwa anapaa kuondoka zake kwenda mbinguni, when he was about to leave this earth. Kwa hiyo akawa anawahusia na kuachia tools, nyenzo za kufanya kazi. Na kati ya kitu ambacho aliwaachia ambacho ilikuwa ni muhimu, aliiona kwamba ni muhimu niwaachie hii nyenzo, ilikuwa ni amani. Na hapa anawaambia, amani nawaachieni, amani yangu nawapa, niwapavyo mimi sivyo kama ulimwengu utoavyo. Msifadhaike mioyoni mwenu, wala msiwe na woga. So this is Jesus Christ himself. Kwa hiyo kutoka kwenye haya maandiko tunaona kwamba Yesu anawapa wanafunzi wake amani. Kwa hiyo amani ni karama. Amani ni karama. It's a gift of Jesus the Lord. Ni karama ya Bwana, ni karama ya Mungu ambayo ameitoa kwa ulimwengu, kwa wale wote ambao wako tayari kuipokea. Akaendelea kuambia kwamba amani yangu ninawapa. So peace is given. Amani inatolewa. Ndio maana usipokuwa na Yesu Kristo hauwezi kuwa na hii amani ambayo aliitoa Yesu Kristo mwenyewe. Kwa hiyo ili uweze kuwa na hii amani ambayo ninazungumza hapa, itakayokusaidia wewe kunavigate, kutransit kwenye trying moments, majira ya majaribu kama haya tunayopitia, itakulazimu umpokee Yesu Kristo, umkubali Yesu Kristo, kwa sababu hauwezi ukataka amani yake alafu Yeye. He is that peace. Yeye ndo ile amani, yeye ndo ule upendo. There is no way you can separate Jesus na hii amani anayozungumza. There is no way you can separate Jesus na upendo wake. There is no way you can separate Jesus na huruma na fadhili. That's him, ndo asili yake, ndo nature yake. Kwa hiyo amani ni kipawa cha Mungu alichotoa kwa ajili yetu. Anasema niwapavyo mimi sivyo kama ulimwengu utoavyo. Msifadhaike mioyoni mwenu na mwamini Mungu. Oh, msifadhaike mioyoni mwenu wala msiwe na woga. Hapa he's making it clear kwamba anavyotoa yeye si kama ulimwengu utoavyo. Kwa hiyo anatuambia kwamba kuna namna ulimwengu huu unatoa amani, na ndicho hicho ambacho nilikuwa na kiaddress. Hiyo ni amani ya ulimwengu, amani ya dunia hii ambayo inakuja na materials. Ni amani ambayo inakuja kwa sababu una uhakika kesho itakuwaje, una uhakika kwamba mahitaji yako they are met, your needs are met, una uhakika. Yaani ni imani, maandiko yanasema kwamba imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Na pasipo imani hapana kumpendeza Mungu. Kwa hiyo I'm not encouraging kwamba tusijiwekee akiba au tusitake kuwa na uhakika. Ninachotaka kuonesha hapa ni kwamba amani ya ulimwengu hii ina, if you are not careful, na hii ni kwa sababu pia binadamu anajisahau sana akiwa na materials, akiwa na hivyo vitu, kama hayuko trained maisha ya imani, basi anajisahau na anaanza kuweka nguvu yake kwenye zile materials, anaweka tumaini kwenye materials na kwa binadamu, kwa vitu ambavyo sio kweli, anaacha kuweka tumaini lake kwa Mungu aliye hai. Kwa hiyo ni muhimu kwamba hata kama umejiwekea akiba, like kibinadamu unafahamu kesho itakuwa vipi kibinadamu, kwa sababu kiukweli hata kama you got like everything, you don't know your tomorrow. Kibinadamu hujui, isipokuwa ukiwa katika Kristo Yesu hujui, kwa sababu utakuwa na afya yako njema vizuri sana, utakuwa na chakula cha kutosha ndani, watoto wanaenda shule, wanasoma shule nzuri, really like ofisini, kazini, umeajiriwa tena, wanasema ni zile ajira za security. Yani you are there, hamna mikataba wala nini, yani we mkataba wako ndo hivyo, yani umeingia umeingia, yeah. Hivyo vitu vyote yani unaweza ukawa secured na bado kikatokea cha kutokea, and vile vitu haujui vimepukutikia wapi, haujui kimetokea nini, unakuwa unabaki mweupe, hauna kitu. This is what I'm saying kwamba hizo materials, hivyo vitu vingine vyote ya pasipo Kristo, pasipo maisha ya imani haviwezi kukusaidia, kwa sababu unaweza ukawa navyo, ukawa na familia, ukaamka kesho haipo. Sitabiri mabaya, lakini nataka uwe na ufahamu ya kwamba haijalishi una nini, utoshelevu kiasi gani, bado utahitaji amani ya Kristo. Utahitaji kuishi maisha ya imani kwamba okay, these are just, they're just physical things. Huwezi ukaweka tumaini lako hapo. Anything can happen. Moto unaweza ukalipuka. Yeah.
Kampuni inaweza ikafungwa. It's so dangerous and vulnerable kutumainia vitu vya ulimwengu huu. Hiki ndicho ambacho ninakizungumza na nataka uweke akilini mwako ya kwamba materials, hivi vitu vya duniani hivi, haijalishi hata kama tunavyo vingi kiasi gani, bado si vya kuwekea tumaini letu, kwa sababu at the end of the day is the Lord. Ni Mungu ambaye alitoa, alikupa hivyo vitu, alikupa kazi, alikupa ndoa, amekupa mume, amekupa watoto, amekupa huduma ya, amekupa sijui usafiri, amekupa afya njema. It is God who has provided all things for you. Na ndiyo maana ili hivyo vitu viendelee kuwa katika ulinzi wa Mungu, kulindwa, you need to trust God. Lakini pia hata kama ikitokea havipo, bado your supply is coming from God. It does not depend on the earthly things. Your supply comes from the Lord. Wakati wa ukame, wakati wa hari, your supply comes from the Lord. Kwa hiyo amani ya Mungu hii ni amani ambayo haitegemei materials za dunia hii. Is a wonderful peace. Ni karama ya ajabu sana. I experienced this peace when my mother went to be with the Lord. Mama yangu alipolala katika Bwana, I experienced this peace. Ni amani kubwa, siwezi hata kuelezea. Yaani hadi unaanza kutafuta kusumbuka, kwa sababu unaanza kufikiri I'm not normal. Unaanza kuona siko sawa. Yaani with all these things happening, and yet I'm this calm, I'm this strong. I'm this sound, because my mind was so sound and was so sharp. I see this clearly. It's just amazing. It's just amazing. Kabla nilikuwa sijawahi na sikuweza kujiona like, yaani unapitaje wakati kama huu, kuondokewa na mpendwa. Oh my God. Let me just say kwamba bila ile amani, to this day, without that peace of God, life will be so hard. Maisha yangekuwa ni magumu sana. Si magumu literally, yani kiukweli tu ni kwamba maisha yasingeenda tena, yani unajua yasingeenda tena. I know kuna ule ubinadamu yeah, you, yani you know hivyo vitu vimetokea, and of course they impact like every area of your life, right? Lakini pasipo Mungu Pasipo ile amani na ule msaada wa Mungu, I will be totally crushed. I'll be totally crushed. Totally crushed. Kwa hiyo labda nimtie mtu moyo kwamba umeondokewa na mama, umeondokewa na baba, umeondokewa na kaka na dada na shangazi, na mpendwa wako na mtoto na mume wako na mke, maisha ndivyo yalivyo, ndivyo ambavyo tumeumbiwa wanadamu. Of course kuna vitu vingine vinatokea ambavyo unajua kabisa hii si mpango wa Mungu ya, lakini kiasili majaribu hayana budi kuja, maana ndo kawaida ya mwanadamu, hata maandiko yanasema. Lakini neno linasema kwamba Mungu ni mwaminifu hata tujaribu kuliko, yani zaidi ya vile ambavyo tunaweza kubeba. Kwa hiyo umeondokewa na mpendwa wako au umepoteza kitu cha thamani sana kwenye maisha yako, na the gap, na mi niseme tu kwamba gap hakuna anayeweza kuziba isipokuwa ni ile neema sasa ya Mungu ndio inakwenda kubeba. Ni kama ulikuwa umeweka mkono namna hii ya una egemeo, si ndio? Na lile egemeo likaondoka, so mkono it's like mkono hauna tena egemeo, kile ambacho ulitegemea hakipo tena, lakini sasa neema ndo inakuja inakushika, the grace of God, the power of God. Ndo maana Paulo anasema kwamba alikuwa na mwiba, akamsihi Mungu ule mwiba uondoke, lakini Mungu akamwambia neema yangu inakutosha, mwiba utabakia. Yani okay, the heart is there, the pain is there, but my grace is sufficient to you. Neema yangu itakutosha. Yani neema inatoa nguvu ya wewe kuweza kuishi na hiyo gap na kile kitu. Neema sasa ndo inakuwa inakuja ina cover. Mungu anasimama pale, na ukimruhusu ukamwamini, atachukua nafasi ya mama, atachukua nafasi ya baba, atachukua nafasi ya mume, ya mke, atakuinulia watu. There is a way God will provide. Mungu atatoa kwa ajili yako, msaada kwa ajili yako. Kwa hicho kwamba ni amani ya ajabu ambayo Mungu anatoa, ni amani ambayo hata unaanza watu wanashangaa kwamba anapitia haya yote, anawezaje kutulia? Anawezaje kuwa na amani? Anawezaje kucheka? People do not understand, but it's the peace of God. Yaani hadi wewe mwenyewe unajishtukia, hauelewi. But it's the peace of God. It's so calm. It surpasses all understanding. It surpasses all understanding. Inapita fahamu zote. Inapita fahamu zote. Kwa hiyo Yesu anawaambia wanafunzi wake, niwapavyo mimi si kama ulimwengu wapavyo. So this peace you cannot find anywhere. There's no money can buy this peace. There's no nothing that can buy this peace. Hamna kinakachoweza kununua hii amani. Ni Mungu mwenyewe tu ndo anatoa. Yaani Mungu tu mwenyewe ndo anatoa hii amani. Hauwezi ukapata kokote. Hakuna mali itakupa hii amani. Hakuna mke au mume atakupa hii amani. Hakuna watoto watiifu watakupa hii amani. Nothing, nothing, nothing. Not a friend, not anything. Hakuna kitakachokupa hii amani.
Isipokuwa Kristo peke yake. It surpasses all understanding. Na ni amani ambayo Yesu anasema msifadhaike mioyoni mwenu wala msiwe na uoga. Ukiwa na hiyo amani, hata kama haujui unakula nini kesho, haujui unalala wapi, haujui watoto wanaendaje shule, haujui itakuwaje kuhusu nchi yako, haujui, hauelewi, you have no idea what's gonna happen, what's gonna happen next, bado utakuwa na amani, utakuwa na utulivu, eh? Hautakuwa na mfadhaiko, hautakuwa na woga ndani yako. Kwa sababu gani? Ile amani imefunika, imehifadhi nia yako, your will, imefunika na roho yako, imetengeneza boma, imetengeneza coverage. Ufahamu mwingine wowote ule ukija, it cannot penetrate. Ufahamu utakaokuletea masumbufu, ufahamu utakaokuletea huzuni, ufahamu utakaokuletea hofu, chochote kile hauwezi kupenya, kwa sababu ule ufahamu wa Kristo, amani ya Kristo imekufunika. Tukiangalia Wafilipi 4:4 mpaka 7, anasema, kwa sababu ya muda nitasema tu maandiko yanavyosema kwamba furahini katika Bwana. Tena anasema furahini siku zote. Furaha ni nguvu, kinyume chake ni roho nzito. Ukikosa furaha, jua unatembea kwenye roho nzito ya depression, na ndo mwanzo wa shida za pressure, uzito, kukosa raha, huzuni, na ina attract magonjwa mengine zaidi zaidi. Hata shida za mifupa, unashangaa mpaka unaanza kupata shida za mifupa. Na maandiko yamesema waziwazi kwamba moyo uliochangamka, moyo wenye furaha ni dawa ya mifupa. Lakini roho iliyovunjika ni nani anaweza kuibeba? Inavunja vunja mpaka ina crush mpaka mifupa. Kwa hiyo furaha, ndio maana maandiko yanasema furahini katika Bwana, tena anasema furahini siku zote. You are saying, oh, you cannot, huwezi kuwa na furaha wakati wote na nini na vitu kama hivyo. It's true, but it's a choice. Chagua tu kuwa na furaha. Maandiko yanaendelea kusema kwamba msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba na kushukuru, haja zenu zijulikane na Mungu. Una haja gani? Una jambo gani ambalo unaona linakusumbua? Lipeleke kwenye maombi. Muombe Mungu kwamba kuna hiki, kuna hiki, kuna hiki, kuna hiki. This is how I feel. Nisaidie, omba msaada wa Mungu, mtwike fadhaa zako. Halafu utake kujitwika mzigo wake. Anasema nira yangu ni laini, mzigo wangu ni mwepesi. Kwa hiyo unavyopeleka, ina maana unamtwisha Mungu hizo fadhaa zako. Na baada ya kuwa umeomba sasa, na hii sasa ni yale maombi ya mzigo, unaomba mpaka unaona vitu vimekuachia. Yaani tusio maombi madogo madogo, dakika moja mbili nini, hapana. Kama unaona ni kitu ambacho kama attack ni kubwa, unakosa furaha, unakosa amani, nenda magotini, omba, nena kwa lugha mpaka ule mzigo utakapoondoka. Hapo sasa unapata ile amani. Maandiko yanasema amani sasa ya Kristo ipita akili zote na fahamu zote, tahifadhi nia zenu na mioyo yenu katika Kristo Yesu, kwamba hata kama hili jambo liko hivi lilivyo, lakini Mungu anajua. Nimeshamwambia Mungu, it is already taken care of. Tayari Mungu analishughulikia, liko mikononi mwa Mungu. So I go about living my life. Kwa hiyo wewe unaendelea kuishi maisha yako. Ukiangalia Wakolosai 3:15a, maandiko yanasema na amani ya Kristo iamue mioyoni mwenu, ndiyo mlioitiwa. Amani ya Kristo. Hapa tunapata kazi ya amani. Ukiwa na amani ya Kristo inaamua ndani yako. So amani ni aina ya ufahamu, ni akili. Amani ni akili, ni akili. Akili si ndio inahusika na maamuzi jamani? Akili si ndio inahusika na Kuchanganua, kuanalyze vitu. Lakini hii ni akili ya ajabu kabisa, kwa sababu hata kama hauna ufahamu, yani akili yako ya kibinadamu haiwezi kuelezea, lakini ile amani, akili ile inakwambia kwamba it is safe, you are safe. Kwa mfano, uko kwenye situation unahitaji kufanya maamuzi kwamba uende kulia, uende kushoto. Kwa wale labda ambao wanategemea, wanamwamini Mungu kwa ajili ya ndoa, labda kuna vijana hata watatu hata wanne na hauelewi yupi ndo yupi sasa. Sasa hapa ndo inapokuja hilo swala la amani ya Kristo. Atakwambia huyu ndo kijana ambaye utakaa naye kwa amani, niliye naye, ninayekupa mimi, ili uwe na ndoa njema. Kama ni kijana wa kiume, Mungu atakwambia this is the wife, achana na hao. Okay, sio kwamba achana kwa nia mbaya, lakini okay, hao wana watu wengine, lakini wewe kwa ajili yako ni huyu anayefanana na wewe. Kama likewise kwa wanafunzi ambao wanaenda chuo, amani ya Kristo itakusaidia kwamba hiki ndicho chuo ambacho nimeandaa kwa ajili yako kitakachokufaa. Kama ni habari ya kazi, vile vile amani ya Kristo itaamua ndani yako. Kwa hiyo unaweza ukaona ni kwa namna gani hii amani ya Kristo ni nyenzo muhimu sana kwa Mkristo kuweza kuishi maisha ya ushindi. Yes. Lakini pia ukiangalia Yeremia 29:11 anasema, nayajua mawazo ni wawaziayo ninyi, ni mawazo ya amani, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Hiki ndicho ambacho nilikuwa nazungumza kwamba amani ya Kristo ni amani ambayo ametupa, ambayo ipo tu hata katika mazingira ya kujaribiwa, hata katika mazingira magumu, mazingira ya changamoto, hiyo amani iko tu. Bado unaweza ukawa na akili zako timamu, unaweza ukawa na furaha, unaweza ukafanya maamuzi sahihi, unaweza ukalala usingizi, unaweza ukawasiliana na mtu hata kama mmekosana naye, ukaongea naye vizuri tu. Hiyo ndo amani ya Kristo. It surpasses all understanding. Kwa hiyo Mungu sasa anasema mawazo anayotuwazia sisi ni ya amani, kwamba hata ukipita kwenye moto, ukipita kwenye maji mengi, ujue kwamba mwisho wake ni amani, mwisho wake ni amani, mwisho wake ni mzuri. Ndio maana anasema kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Haleluya. Ukiangalia Ayubu 22 mstari wa 21 kwamba okay, hii amani ni hivyo. Sasa unapataje hii amani? I really want this peace. Mtu anasema mi naitaka hiyo amani jamani, kwamba hata kama kuna dhoruba, hata kama kuna mafuriko, lakini mtu bado una amani. I want that peace. Okay, this is how you get that peace. This is how you access that peace. Hivi ndivyo ambavyo utaipata hiyo amani kutoka Ayubu 22 mstari wa 21. Neno la Mungu linasema mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokujia. Mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokujia. Kwa hiyo hii amani utaipata kwa kumjua sana Mungu, kwa kumjua sana Mungu kupitia neno lake. Kwanza umkubali Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Lakini usiishie tu kwamba umemkubali, kwamba umepokea wokovu, si ndio? Taka kumjua Mungu, maandiko, soma neno la Mungu, kaa kwenye maombi, mpende Mungu, mfurahie Mungu, tafakari neno lake. Taka kujua katika hii situation inayopitia Mungu anasema nini, kwamba neno la Mungu liwe ni msemaji wako wa mwisho. Okay, wazazi wangu wanasema hivi, marafiki wanasema hivi, dunia inasema hivi, taarifa za dunia zinasema hivi, the news are saying this, mazingira yana suggest hiki, lakini neno la Mungu linasema nini? Hivyo ndivyo ambavyo utapata hii amani. Na maandiko yanaenda mbele kusema kwamba Ndivyo mema yatakavyokujia. Jamani, ukiwa na amani, mema is guaranteed, yatakujia. Ukikosa amani, hata vile ambavyo unavyo vinaanza kupotea, kwa sababu unashangaa una ndoa nzuri, lakini huna amani. Unashangaa unaanza kukorofishana na mwenza wako, unakorofishana na watoto, unakorofishana na familia zenu, unakorofishana. Why? Umekosa amani. Kwa hata yale mema uko nayo yanaondoka. Kazini unaanza kusababisha migogoro. Kwa nini? Huna amani. Kwa hiyo ni muhimu sana tukaitaka hii amani ya Kristo ili iweze kutusaidia kunavigate, ili iweze kutusaidia kutransit, si tu kutransit, lakini pia kuweza kuishi, kunavigate kwenye mabadiliko, nyakati ambazo hazitabiriki, mambo ambayo hayatabiriki, lakini pia kuweza kuishi kwenye mazingira hayo. Ni amani ya Kristo ndiyo ambayo itakayotuwezesha. Tunajua kwamba amani ya kidunia inakuja pale mtu ambapo unakuwa na uhakika kesho itakuwa vipi. Inakuja pale ambapo unajua ya kwamba hiki kitu kinafanyika vipi. Inakuja pale ambapo unajua ya kwamba una control. Kwa hiyo the moment hauna uhakika, the moment haufahamu hili jambo linafanyika vipi, au hauna control ya jambo fulani, amani inakosekana. Lakini amani ya Kristo itakupa amani, itabaki, itakaa hata ukiwa huna uhakika, hauna control, haujui mambo yanafanyika vipi, amani ya Kristo itabaki. Bwana Yesu asifiwe. Basi hilo ndilo neno la Mungu. Ni maombi yangu Mungu akupe hii amani inayopita akili zote. Haleluya. Basi tumshukuru Mungu. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa neno lako. Asante Roho Mtakatifu kwa kutufundisha, kwa kusema na sisi. Ni maombi yangu katika jina la Yesu Kristo, amani yako Kristo ikabaki na mtoto wako huyu, ikabaki na familia hii, ikabaki na hawa wote ambao wamelisikia neno hili, wote ambao watalisikia neno hili. Amani yako Kristo ipitayo akili zote na fahamu zote, ihifadhi nia zao na mioyo yao katika wewe Kristo Yesu. Kae na sisi e Bwana hata utimilifu wa nyakati, katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu tumeomba. Amen, amen, amen. Mungu akubariki sana. Kama hauja subscribe, please subscribe to this channel, na unaweza ukashare ujumbe huu ili uweze kuwabariki watu wengine. Ni ujumbe ambao tunahitaji sana katika mazingira ambayo tunapita sasa hivi. Lakini pia like ili injili iweze kuwafikia watu wengi. Kwa namna hiyo utakuwa unahubiri pamoja na sisi. Basi hadi wakati mwingine, Mungu akubariki sana. Tunakupenda. Amen.